Ni mara chache kusikia umoja wa wazalishaji wa sukari hapa nchini kuitisha mkutano na kuzungumza na waandishi wa habari, lakini imewalazimu kufanya hivyo kwa ajili ya kutoa ufafanuzi wa baadhi ya mambo na pia kutoa mwelekeo wao juu ya uzalishaji wa sukari, ukizingatia wakati huu ambapo kumekuwa na sarakasi nyingi kwenye tasnia hii. Lakini pia wakaanika bayana namna ambavyo wamefurahishwa na uamuzi wa serikali wa kuhakikisha NFRA ndiyo inaratibu masuala haya ya sukari.
Tuliingizwa kwenye kuagiza sukari ili kustabilize, lakini sio interest yetu. Lakini sasa hii mamlaka, hii chombo cha serikali kimewekwa, nadhani ingekuja hiyo idea toka mwanzo, sisi tunge support. We support ili mradi lengo lake ni ku manage importation of sugar in a manner that hai affect local production.
Mahitaji ya sasa ya sukari hapa nchini kwa mwaka ni tani 490,000, lakini wameanika bayana mipango yao ya kuhakikisha wanaongeza uzalishaji wa sukari hadi kufikia tani 690,000, kiasi ambacho ni kikubwa cha uzalishaji wa sukari.
Tunaelekea katika msimu huu wa mwaka 2024 na 25 wa kilimo, tunategemea uzalishaji wa sukari itakayozalishwa hapa nchini utazidi tani 528,000. Hivyo kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu tutakuwa tumefikia uwezo wa kujitosheleza kuzalisha sukari yote inayohitajika kwa matumizi ya nyumbani. Matarajio ya uzalishaji ulivyo sasa hivi inaonyesha ikifika msimu wa mwaka 2024 na 25 na 26, basi uzalishaji wa sukari hapa nchini utakuwa ni zaidi ya tani 660,000. Kwa hiyo tutakuwa tuna sukari inayotutosheleza tu, sio tu kwa mahitaji ya matumizi ya kawaida ya hapa nchini, lakini pia tutaweza kuuza sukari hii nje ya nchi.
Swala la sukari kwa kweli linatatiza sana wananchi. Kuna kila maduka kuna bei zao wanauza. Unaweza kukuta kwingine 3800, 3200, 2800. Ingewezekana serikali ikasimamia bei moja kwa kila duka wanalouza hawa rejareja. Vile vile mimi nadhani kwa upatikanaji rahisi wa sukari, viwanda vyetu vya ndani vingefanya kazi vizuri, nadhani sukari ingekuwa inapatikana kwa urahisi, haswa kwa wenzetu walioko vijijini, ni lazima wanywe chai.
Upatikanaji wake umekuwa kidogo ni mgumu kutokana na bei, bei bado iko juu zaidi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali kidogo ipunguze bei ya bidhaa ya sukari kwa madukani.
Licha ya mipango kedekede ya kuongeza uzalishaji wa sukari, lakini wameweka bayana changamoto mbalimbali zinazowakabili hususan kwenye swala la uzalishaji.
Kuna gharama kubwa za uzalishaji, gharama za pembejeo, mahitajio ya kilimo ambayo zimekuwa zinaongezeka kwa sababu baadhi ya hivyo vitu kama mbolea, madawa tunaotumia na nini yanaingizwa kutoka nje. Sera na kanuni wakati mwingine zinatuathiri, na moja ya jambo hilo ni sera zisizotabirika za soko la sukari, kwamba mwekezaji amekuja hapa nchini ama ana mipango ya uwekezaji, wamewekeza wakijua mazingira yetu yako hivi na mipango yao ilikuwa imelenga hilo. Kwa hiyo sera inapobadilika kwamba labda viwanda havilindwi tena, tutaruhusu sukari kutoka nje, moja kwa moja inakuwa ina athari ya moja kwa moja katika uwekezaji ule.
Viwanda 7 pekee hapa nchini ndivyo ambavyo vinazalisha sukari, ambavyo hivi vimetoa ajira 25,000 za moja kwa moja kwa Watanzania, lakini pia ajira 10,000 kwa wale ambao ni vibarua. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.